Tumia shilingi milioni 18.7 kwa kazi ya uchimbaji wa kisima. Na mpaka sasa hivi tumepokea fedha milioni hiyo 18.7, kati ya hiyo milioni 60 ni sawa na asilimia 31. Katibu tawala, kwa kifupi kabisa naomba nihitimishe taarifa yangu kwa wewe pia kuruhusu kwa ajili ya kuweza kupitia kwenye huu mradi wetu ambao tumekwisha kwenye. Mradi umekamilika. Unaendelea na kozi la ujenzi huko asilimia 91.
Kwa maana ya zahanati, hospitali ya wilaya, tumekagua shule, tumekagua barabara, sasa tuko kwenye mradi wa maji wa Songa Mbele. Sasa kabla sijazungumza chochote, nilikuwa natamani kuwasikiliza mnaupokeaje mradi na mnalionaje jambo hili. Basi niwakaribishe.
Wa serikali kwa kutufikishia huu mradi. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu kwa kutufikishia huu mradi.
Mm.
Sauti mbona hatusikii?
Kiukweli ukiangalia mazingira tunayoishi haya, ukienda huko mtoni akina mama walikuwa wanapata shida sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani, tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge na viongozi kwa ujumla. Tunashukuru kwa msaada wote uliosaidiwa. Hatuna la kuongea tena.
Adam, kwa kweli namshukuru mama kwa mke wangu ndoo, lakini cha kwangu ndicho nataka uniongee ndugu mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji. Mheshimu sana diwani pamoja na mbunge pamoja na rais. Lakini ombi langu lilikuwa moja. Kweli haya maji tunayatumia sisi wenyewe na tumependezwa mno. Kwanza ukiangalia mtoni wanakoenda wakina mama hawajawahi chota ndoo kama hizi hapa. Lakini mimi ombi langu nilitaka kwamba ndugu katibu wa mkoa, nilitaka nikuombe tungekuomba utuongezee siku wakina mama waweze kuchota maji,
Siku za nini?
siku za kusogeza tena kidogo mbele za bure mama, yaani tunakuomba hilo.
Za bure.
Hilo ndio ombi la kwangu.
Naitwa Jesto Hanjere Mgala kutoka kitongoji cha Rumwa, tawi la Rumwa. Naomba mama, kwa utekelezaji wa Mama Samia, mbunge na diwani, hongera sana, peleka salamu hizo. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, kilichobaki mheshimiwa ni kitu kimoja tu ambacho uko tayari kutupelekea salamu. Hatuna umeme, yaani tukusikianga tunakutua tunasaga kwenye nani. Ndio hicho ambacho kilio ambacho kilichobaki, lakini kwa mambo yote utekelezaji umeshafanyika.
Mm.
Asante.
Sawa.
Naitwa Laeli Kajiko.
Aha.
Nawashukuru kwa kutusaidia maji, tulikuwa tunahangaika mno na kuna mto mkubwa ya kwangu na hapa 100 kwa 100, Mama Samia, mbunge, mwenyekiti wangu, wote viongozi, mimi nawashukuru kwa kutupa maji.
Dr. Samia oye! Haya, hii ni kazi ya Dr. Samia. Ameona kuna changamoto ya maji, ameleta. Ni kwa awamu awamu. Sasa hivi tunachota hapa, lakini kuna awamu zingine mtaanza kuvuta kuingiza kwenye maeneo yenu. Sasa nilikuwa nataka tu nimsikie mpango wa mtu wa TANESCO. TANESCO? Haya, mpango ukoje? Umeme watu wa Lumwaha hapa.
Kwa upande wa kitongoji chetu hiki mimi nimelichukua kwa ajili ya kuna vitongoji vichache ambavyo vimebaki ambavyo vitapatiwa mkandarasi. Kwa hiyo kitongoji chao katika vile vitongoji vilivyobaki tunaenda kukiweka. Mimi kazi yangu ni kufuatilia hiyo.
Utekelezaji unaweza kuanza mwaka ujao wa fedha.
Ndio.
Na mwaka ujao wa fedha tukisema ni kwamba tunaanzia mwezi wa saba na kuendelea, wa saba mpaka wa sita kwa mwaka unaofuata ndio mwaka wa fedha. Kwa hiyo ndani ya kipindi hicho, kwa sababu sisi katika mkoa wetu wa Songwe vijiji vyote vina umeme. Sasa tunatekeleza kwenye vitongoji. Vitongoji vingine vimeshapata wakandarasi na kazi inaendelea. Sasa kuna vitongoji vingine vinaanza kutekelezwa kwa mwaka ujao, kwa maana ya kuanzia mwezi wa saba na kuendelea. Kwa hiyo tunaamini ndani ya muda mfupi vitongoji vyote ikiwemo kitongoji chenu hiki kitakuwa na umeme. Kwa sababu nani alijua leo hii wakina mama watachota maji hapa?
Hamna.
Hakuna, lakini umeme unakuja. Mheshimiwa mbunge anapambania, Mheshimiwa nani diwani anapambania.
Lakini ni mpango wetu kama mkoa kuhakikisha kwamba vitongoji vyote ndani ya mkoa vinafikiwa na umeme, kwa sababu tunajua kupitia umeme yako maendeleo mengi yanakuja zaidi ya kumulika ndani, lakini kuna mtu anaweza kuweka kiwanda kadogo kadogo hapa akakusaga kama alivyokuwa anasema baba hapa. Mnasaga kwa kutumia nini? Kwa kutumia jiwe. Sasa mtasaga kwa kutumia mashine, kwa sababu hiyo ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba umeme unafika kila maeneo.
Ndio.
Pameletwa ombi. Jumuiya ya watumia maji, mwenyekiti ni nani?
Kwa kitongoji huko.
Ya jumuiya ya watumia maji. Ndio wewe, ndio mwenyekiti. Walikuchagua hawa wananchi. Wananchi mlimchagua awe mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji.
Ndio. Wiki haijaisha.
Wiki haijaisha.
Ndio.
Unataka wiki moja na siku ngapi?
Yaani Jumatatu ijayo ndo tuanze kuwachangisha, sio ya kesho. Yaani tuwape wiki moja mbele tena.
Jumatatu ijayo tuwape wiki moja mbele.
Ndio.
Kisha wenyewe. Pakitokea breakdown yoyote, mnatakiwa, hakuna hela ambayo itakuwa imekaa kwa sababu nyinyi ndio mtakao kuwa mnafanyia kazi. Sasa breakdown ikitokea nani atatoa hela?
Tutachanga.
Mkienda kwa hivyo mtafikia mahala mtashindwa kuchanga. Ndio maana serikali imeweka kiasi kidogo tu ambacho sasa wala hamuileti nani, sijui inakaa kwa nani. Yaani mnachanga wenyewe, wana account, si ndio?
Ndio.
Wanakuwa na account ya jumuiya, mnaweka kwamba pakitokea changamoto mnafanya utaratibu wa kuzitoa zile hela, mnakwenda kufanya hiyo service kwa kushirikiana na watu wa RUWASA. Kwa hiyo hiyo hela mnaoichanga, mnaoinunua, sio kwamba mnamlipa mtu anaenda kuondoka nayo, labda humlipi manager wala humlipi sijui mtendaji wa kata wala humlipi, ni kwa ajili ya nyinyi wenyewe na jumuiya yenu ya watumia maji. Kwa hiyo hata kama mkisema kwamba mnataka si mtumie mpaka lini, mjue kwamba kuna huo wajibu. Sasa katika kipindi hiki ambacho mnataka muombe, mnafikiri pakitokea shida mtafanya nini? Mtaanza kukimbia, pataanza mtu ameingia hapa, ametokea hapa. Jamani kuna shida kule. Serikali weka utaratibu mzuri. Sawa? Tuanze tarehe 1, tuwe waaminifu tu. Tuwe waaminifu tu. Ndoo moja shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Sio 50. Ni 30. Ndoo moja shilingi 30.
30.
Sasa 30 jamani, kwani sasa hivi kamia mia bado tunakatumia kale? Sasa 30 jamani, watu mmeuza zenu ufuta, mambo yako vizuri humu, si ndio? Kwa hiyo jitahidini. Nataka niwaambie hii hela, narudia tena, hiyo hela haiendi RUWASA. Hiyo hela ni ya kuweka utaratibu mzuri wa kuendesha jumuiya yenu na kuhakikisha mradi unakuwa na uwezo wa kujiendesha. Pasitokee siku mradi sijui kanini kamekatika hapa, sijui pampu imefanya nini, ishindwe kutengenezwa ikarekebishwa ili muendelee kutumia maji. Na muhakikishe nyinyi jumuiya basi mnakuwa waaminifu. Hela mnayokusanya hapa isikusanyiwe mifukoni. Tukiwabamba cha moto kitawapata. Mtu mkusanye, mweke kwenye akaunti vizuri, kwa sababu tutakuwa tunakuja kuna nini kukagua kagua kila baada ya muda tuone matumizi ya maji, kwa sababu maji inaonyesha kule kwamba tumetoa lita ngapi, inaonyesha lita ngapi ni ndoo ngapi, tunajua, huwezi kutudanganya. Kwa hiyo hakikisha unakuwa waaminifu, mnakuwa waaminifu kuhakikisha kwamba mradi unafanya kazi, sio tena sio kimeharibika kitu gani, tunakaa wiki mbili hatupati maji. Hiyo hatutaki kusikia. Tunataka muda wote wananchi wanapata maji, muda wote maji yanatoka. Kwa jinsi ambavyo mipango walionao watu wa RUWASA wanaweza wakafikia mahala sasa wakaanza kuendelea kuongeza hizi pointi, ama wengine wanaotaka kuvuta ndani wakavuta ndani, lakini kwa miundombinu ambayo watakuja kuiweka hapo baadaye. Lakini lengo la kwanza tupate maji. Maji yamepatikana na nimeyaona maji ni matamu, wala hamna shida. Kuna shida? Kuna changamoto?
Hamna. Hamna.
Kuna jambo lolote?
Hamna.
Hamna shida.